Kianza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa kwanza, kundi la watano urais hili hapa, majina yao kuanikwa leo, wengine 33 kufyekwa. Watoto watano familia moja wateketea moto. Mo Dewji ajiengua ubunge Singida. Elekea sasa gazeti Taifa Letu ukurasa wake wa kwanza, Warioba Butiku, tunataka haki kumpata mgombea urais CCM. Lowassa ndiye chaguo, tuviachie vikao. Hii ni kauli ya Mgeja. Moja kwa moja sasa gazeti Tanzania Daima, mvurugano CCM, Kingunge akitabiria kifo vurugu, kamati ya maadili ya waweka njia panda wagombea, Ukawa mwendo mdundo wajichimbia daa kuingoa CCM, Profesa Mwandosya ataka waadhibitiwe, Warioba Butiku wawasha moto. Moja kwa moja gazeti Mtanzania katika ukurasa wa kwanza, Kingunge Warioba wainyoshea kidole CCM, wataka haki itendeke kupata mgombea uraisi. Kingunge ashauri Nape avuliwe uongozi, ashangaa viongozi kukaa kimya. Wabunge wagoma kisa kiinua mgongo. Gazeti Rai, nguvu ya hoja, ukurasa wa kwanza, vita ya uraisi CCM, Lowassa afitiniwa, mahasimu wake wapika hoja 12 za kumwengua Kimizengwe. Kauli za Nape Mtikila zatajwa kuwa sehemu ya mikakati uovu. Chadema washusha joto la Ukawa. Na sasa naelekea gazeti Zanzibar Leo. Nasari aibua mazito, asema ajali ya chopa ni ushirikina. Marehemu arundikiwa vifaa juu ya kaburi. TAKUKURU yavamia Dodoma, wagombea uraisi wakubali maamuzi. Naelekea gazeti Umma Tanzania, kiwewe kambi ya Lowassa, giza la tanda jina lake kuondolewa uraisi, wajumbe wakataa kufanya vurugu kikaoni, wasema chama kwanza, Lowassa baadaye. Awazidishia machungu Waislamu ni kwa kuufurahia utukufu aliopewa na Madabida. Na moja kwa moja sasa naelekea gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, joto la panda CCM, watano kucheka 33 bye bye hadi mwaka 2020. Kamati ya maadili yajichimbia siku nzima kuwajadili wanne washindwa kurejesha fomu, wapoteza sifa. Vigezo vya uraisi: uwezo mkubwa kwenye uongozi, uadilifu na busara, elimu chuo kikuu, upeo wa kulinda muungano, upeo mkubwa wa masuala ya kimataifa. Asiwe dikteta, asiwe na tamaa ya kujipatia umaarufu, awe tayari kupambana na rushwa, dhuluma. Rais Kikwete kuhutubia bunge kulivunja. Gazeti Majira, kumekucha Dodoma, ulinzi waimarishwa, Kingunge atabiri CCM kuanguka ni iwapo haitatenda haki katika kumpata mgombea wake wa uraisi. Ashtushwa na kauli ya Nape ya watakaofyekwa kutokata rufaa, asema isipotenda haki utakuwa mwanzo wa kwenda kwenye machafuko. Rais Kikwete kuvunja bunge leo, Mwandosya aumizwa wapinzani kumsusa JK. Na sasa gazeti Raia Tanzania, rafu zaanza Dodoma, Dr. Bilali Makongoro waathirika wa kwanza, majina 30 ya fyekwa, manane ya penya, Butiku awashukia wazee CCM, ni wanaofuatana na Watangazania polepole kuipinga nchi nzima. Pesa ya watoa roho wa bunge wapanga kususia hotuba ya Kikwete. Sasa naelekea katika gazeti hili Shuhuda, ni Magufuli Membe au Profesa Muhongo Pinda Membe wa peta tano bora. Kikwete atajwa kummaliza Lowassa. Jaji Ramadhani atajwa mgombea mwenza, wengine ni Amina Ali Magufuli na Jaji Ramadhani. Na sasa ni gazeti Jambo Leo. Minong'ono ya hairisha bunge Dodoma hapatoshi, rushwa tishio uchaguzi ujao, Ukawa wajichimbia kumsaka mgombea. Gazeti Uhuru kweli daima. Hukumu mbivu na mbichi kujulikana leo Dodoma, watakaotinga tano bora kuwekwa hadharani, waliokiuka kanuni out, bunge kuvunjwa, wabunge mashuhuri 18 kutorudi tena. Gazeti Daily News ukurasa wa kwanza, CCM wasubiri siku ya kufungwa kwa uteuzi wa mgombea urais. Naelekea sasa gazeti The Guardian ukurasa wake wa kwanza ni wabunge wa CCM kususia leo rais atakapokuwa akihutubia bungeni kutokana na zile ahadi zake za rais kutokamilika. Na sasa ninaelekea upande wa gazeti hili The Guardian ukurasa wa mwisho. Kazi kubwa kuanza kwa kocha wa Simba akiwa anaendelea na timu yake katika mazoezi kujiandaa na ligi kuu soka msimu ujao Tanzania bara. Gazeti Daily News katika ukurasa wake wa mwisho habari za michezo, Simba ya lalama kwa TFF dhidi ya Ramadhani Singano ambaye amekuwa ni mchezaji huru kabisa.
Na sasa naelekea gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mwisho. Ameandikwa ngoma noma, Messi rasmi Azam. Sasa gazeti Jambo Leo ukurasa wa mwisho, ngoma aipa ushindi Yanga, Messi afurahia Uhuru, Simba wadai hujuma,